Huko awali, the historical background inaonyesha kwamba ni mchungaji ambaye kwanza amemtunza Mungu, ndio maana ana akili pia. Lakini jambo la pili, ameweza kusimama katika zamu yake kama mtumishi wa Mungu. Na jambo la tatu, ametunza mahusiano yake na uongozi ulioko juu yake wa TAG. Kwa hivyo kama Paulo alivyosema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, ninaomba tuamini kwamba tunapomfuata Kanemba tunamfuata Yesu Kristo.
Amen.
Na juu ya mchungaji wetu wapo viongozi wa taifa. Kwa hiyo tuko mahali salama na naomba tusonge mbele. Mungu awabariki. Tumewapenda na tunawafurahia na tuko tayari kufanya kazi pamoja nanyi. Asante.
Basi tunaanza semina kesho saa 10 kamili jioni. Mungu anaishi majumba sita. Magomeni wanainama chini, maana wanaijua hiyo kauli. Mungu anaishi majumba sita na kwingine anafanya matembezi tu, lakini mwishowe anarudi
na kumleta kwenu Mchungaji Dunstan Kanemba pamoja na mke wake. Njoni hapa mbele. Haleluya. Namtambulisha rasmi sasa tamko la kutoka makao makuu kwamba Mchungaji Dunstan Kanemba ndiye sasa atakuwa mchungaji wa kanisa la Majumba Sita. Mpokeeni kwa makofi, pokeeni kwa kusimama na kuheshimu kama ishara ya kumpokea. Amen. Asante sana, asante sana. Naweza kwenda
ishara ya kumpokea. Wewe kaa pembeni sasa picha zipatikane. Jamani, anapokelewa sasa na kanisa. Wazee wanawapenda kanisa. Asante sana. Bwana awabariki. Amen. Sasa nafikiri ni wakati mwafaka, baba makamu hapa anataka kufunge ibada.